Entasupa lopayiani. Enaa kaa kutuk iyieu nairo? Kimaasai.
Masai kwanza alafu Kiswahili kwanza alafu ongea hiyo.
Anza Kiswahili kwanza, alafu
Basi habari zenyu. Mimi naitwa Ole Karkar.
majina mawili.
Naitwa Joel Salau Karkar. Mimi ni natoka upande ya Naikar, Narok West. Tumekuja hapa kwa sababu ya ile maneno ambayo tulisikia jana iliyoongewa na mtu anaitwa Ng'eno. Sisi hatujakuja hapa kumtusi Ng'eno, lakini tumefika hapa kumshauri ya kwamba Tunai ni kiongozi yetu. Tunai ni Maasai, na kama Tunai ako na kitu mbaya anafanya, ni sisi wa Maasai inafaa tuambie yeye hiyo ni mbaya na anafanya chochote mbaya. Kwa sababu juzi tu tulisikia Wakalenjin wakisema kama Ruto ni mwizi ni mwizi yao. Ndio. Hata kama Tunai ni mwizi ni mwizi yetu. Na hakuna mtu ambaye ataweza kutuambia mwizi Mkalenjin na mwizi Maasai kuna tofauti. Na sasa tunataka kusema hivi, kama kuna kitu Tunai amefanya, wacha sisi tumuulize. Na tunataka kumshauri Ngong, ile maneno umesema ambayo ati umesema umetoa kisu na hutarudisha, ninakuambia hujatoa kisu ya kumkata Tunai, umetoa kisu ya kukata Wamaasai. Yes. Na hiyo kisu tunakuomba usirudishe. Usirudishe. Kwa sababu kwanza umetoa mfano ya 207 ambayo ulisema nilitoa kisu 207 na utatoa tena. Tunajua na tunafahamu sana ni nini ulifanya 207. Na tunakuomba sana ufanye vile ulikuwa umefanya. Unasiogope, kwa sababu kupingwa kwako na watu ya UDA ambayo ni ya chama ya Ruto, chama sio ya Tunai. Don't beat the bush. Kwa nini usimkate Ruto na chama ni yake? Yes. Sisi hatu, Ruto ni kiongozi yetu, kiongozi wa Kikuyu, kiongozi wa Maasai, kiongozi ya Kalenjin, na chama ni yake. Tunai, I mean, Ng'eno huna kazi ingine unataka kufanya, unataka kumpiganisha Wamaasai na Wakalenjin. Na tunakuomba sana usijaribu na usijaribu. Wewe ni kiongozi, umesema wewe ni kiongozi kutoka Ong'ata Barikoi mpaka sijui Rubusi Moru. Na wale wengine, na Tunai ni kiongozi kutoka wapi mpaka wapi? Si ufikirie. Wewe pia, wewe ulikuwa unasema wewe ni umetahiri. Kama umetahiri, mbona hujapigana na Tunai? Tunajua shida yako ni nini. Shida yako tunaelewa ni nini. Na shida yako kila siku ukipingwa ni lazima upiganishe watu ndio upate kiti. Leo hutapata kupitia hiyo njia. Afadhali tafuta kura na utafute kura na amani. Sisi hatuna shida na hatuna shida na Wakalenjin. Na kama kuna mtu amewahi kuprotect interest ya Wakalenjin, hakuna mwingine ni Tunai.
Yes.
Na kama unataka kupiganisha, piganisha. Lakini usipiganishe kwa sababu ya hiyo njia. Neeku kayieu najo Lomaasai, mikiata yiok shida.